I bought a plot from a company whom they promised they will do everything, title transfer 'cause the amount is included. They promised I will get title deed in 3 months. Now it's 7 months. What can I do? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, one thing wadau tulisema, wakati mnapoandikiana sales agreement, ujue kama plot unauziwa 200,000, pesa ya transfer wanga haiko hapo. Na kama hii kampuni yenye ilimpromise watafanya kila kitu mpaka transfer, ensure imeandikwa chini. Ensure wameandika 170 ya kununua shamba, that ni ya kutransfer. So that wanapokuuzia wasipo transfer wanaweza hold you accountable. Wakati unauziwa shamba hata ya 1.2 ama pesa yenye unaambiwa shamba, pesa ya transfer wanga haiko hapo. Alafu pia ingine, tusiconfuse kati ya land subdivision na land transfer. Kama ni mambo ya subdivision, hiyo inafaa kugharamiwa na mwenyewe. Tumepatana? Wewe unafaa tu kulipa ile 4% ya stamp duty ya KRA, alafu ulipe pesa ya kutolesha title deed kwa Njogu Surveyor. You get it? Sasa hiyo peke yake ndio unafaa kulipa. Na wewe unapopeana pesa zote, unafaa kupata original title deed, consent ya kutransfer, ambapo kama hakuna consent, lazima mrudi kwa Land Survey Board ili mlipe normal bond ama special bond. Bond huwanga ni ya kwenda kuomba ruhusa. Sasa unafaa kuwa na original title deed, consent, KRA PIN na ID card, na mwenyewe amejaza form za transfer. Hivyo peke yake tu. Hivyo ndivyo mwenyewe mnafaa kuachana. Again, tulisema wakati mnapoandikiana na kampuni, ujue sales agreement before msainiane, every party iko na enough rights. Usijisikie ati wewe juu unanunua shamba, hupewi shamba, hiyo shamba hupewi. Hiyo shamba unapewa kwa pesa yenye wanasikia value imetoshana. So wewe na mwenye anakuuzia, hakuna mtu mwenye anafaa kudite nini, hakuna mtu mwenye anafaa kuwa na rules mingi kwa sales agreement. Hizi kampuni zenye zinauzia, mnakuta sheria zote zinaenda against wewe. Unaambiwa usipolipa utafanyika hivi, usipo inafanyika hivi, na wewe unakubali kusign hiyo sales agreement. Sales agreement, especially kama uko na cash yote, enda udraftie kwa wakili wako ili yakuwe two parties. Juu kama hii sales agreement mwenyewe kampuni lazima wangeandika clause, usipomaliza hii pesa by maybe, let's say shamba ilikuwa 200,000, ukaweka 100,000, ukasema utakuwa unalipa kumi kumi in the next months, waka reflect that, wakakuambia usipomaliza by ile siku tumesema miezi 10 ikiisha, ujue uta lose 30% ya pesa yako, alafu nini wameandika consequence. Pia ujue sheria ni msumeno, pia wangefaa kuandika na mimi ukimaliza, tusipofanya hii transfer, ni nini itafanyika? Tumepatana? So kama ulidraft sales agreement ambayo haijafika bei, wewe shida ni wewe. Hata ukienda kotini utaambiwa ignorance is no defense, na wewe ni wewe uko na makosa. Kwa sababu kwa nini ukubali kujicommit that nisipomaliza, mimi nisipomaliza, hii ndio itatendeka? Lakini wale husemi ukimaliza mkose kunitransferia title deed, ni nini itafanyika kwa wao? Nani hapo? Nani ako na shida? Nani ako na shida? Si unaona wewe ni wewe uko na shida, kwa sababu ulienda, hujafanya due diligence, hujajua sales agreement venye inafanywa. Sales agreement enda ufanyie kwa wakili wako, especially kama uko na nini, uko na pesa zote, usikubali, fanyia kwa wakili wako. Na ukifanyia hata kwa wakili wako, sales agreement ujue inafaa kulipwa na both parties. Mkilipishwa 5,000 na wakili ama 3,000 ama nane zenye atalipisha, ni yeye atajua chenye atalipisha, mtafaa kugawana nusu nusu. Mkigawana nusu nusu, because sales agreement inasaidia both parties. Lakini nao tulisema hivi, juu pia hatutaki kampuni tukuzimikia maisha ikuwe ngumu. Hii kampuni ikikuja ikwambie hii shamba yetu ilikuwa eka 10, na eka 10 inatoanga 50 by 100, kila plot inatoa eka saba saba. So hapa ni kama tuna 70 sellers. Na hawa watu wanalipa mdogo mdogo. So utafanya hivi, tupe muda ya miaka 2 ndio tutakutransferia. Sasa kubali hiyo, lakini iandikwe kwa sheria. Ikubalike ile wakati nitamaliza kulipa hivi, by 2 years Ita nini nini, itabidi nini, itabidi umelipwa, kwa sababu heri nikwambie deni yako nitalipa Januari 2027 instead ya kupotea na deni yako. Tumepatana? Na juu wao wako kwa biashara pia hawajagaia watu wengine, ni muhimu sana wakuambie ni siku gani, na wasikwambie tu na mdomo venye wao hawakukubali utalipa vitu na 10 months. Unaona venye mambo inakuwa, wewe wakati ulisema utalipa in the next 10 months, hawakukubali mdomo yako, walitaka ujicommit. Pia wao wakisema title hii pesa umelipa pia tutakutransferia, usisikie na mdomo, wa ensure hiyo clause imeandikwa that hii pesa tumekubali 200,000 nikimaliza ina include the price of the shamba and the transfer cost charges. Mi nafaa tu kupata title deed under my names. Tumepatana? Ukiandika hivyo kwa clause ni werevu sana. Hawezi kubali wajiandike hivyo, juu akiandika hivyo unaweza wapeleka mbele, unaweza wapeleka kotini ama mahali kwingine wafuatiliwe. So sales agreement, nitakufunza vile sales agreement inaandikwa. Na kama before sign sales agreement, ukiwa in the process ya kununua shamba, pata namba ya Njogu Surveyor hapo. Kila wakati ukimpigia, ukifanya hizo processes, nitakuwa na kucharge only 500 shillings kuconfirm kama maneno yako iko salama. Na pale kama maybe unataka pia ufafanuzi zaidi, pale in my YouTube channel nimeeleza video over 18 minutes, nikakueleza all the legalities ya legal binding sales agreement. Hii sales agreement si legal binding kwa sababu how comes tutajicommit, wewe unajicommit, wewe usipofanya kitu, lakini hutaki hii part ingine juu wao ni bazuu. Kumbuka hii shamba ni yao, lakini pesa zako pia ziko na value. Mwenye anakubali kuandikia hii sales agreement hana haja na pesa zake, na maybe alipata pesa zake na anti-corruption. Umepatana? So pesa zake hajaumia, hajatafuta, hajasweat, lakini pesa yako ya halali umepata mdogo mdogo per month, ukalipa bill nyumbani, ukaacha, ukasave mpaka ikafika, lazima upate uchungu yake na lazima ulipe legally wa draft legally Abinding sales agreement. How do I draft a legally sales agreement? Get to my YouTube channel. Once you get to my YouTube channel, how do I get to this YouTube channel? Unaona hapa TikTok, hapa uso wangu, click uso wangu, ukiscroll utapata namba yangu. Chini ya namba yangu utapata ka YouTube button kameandikwa in red YouTube. Click hiyo, itakupeleka direct my YouTube channel. Ukienda pale utatype how to draft a legally binding sales agreement. Kama uko kwa YouTube search browser, fanya hivi, andika hii maneno na usiweke space. Unaanza na @financialliteracyclass101. Tumesema usiweke space. Ukifinya okay, itakupeleka in my YouTube channel. To YouTube channel yangu uta scroll. I have over 700 videos, so uta scroll mpaka huko chini. Ama after umeandika hiyo @financialliteracyclass101, utaproceed hapo mbele uandike how to draft a legal sales agreement. Sasa usearch ikiwa yote. Ukisearch ikiwa yote utapata video yenye iko on my channel ndio inasema hiyo maneno na utasaidika na ni for free. Pia kama unataka pia ufafanuzi zaidi, nimesema niko na hiyo program yenye unaponunua shamba, unapofanya hizi steps zote, Njogu Surveyor unamlipa tu 500 tu, 500 tu, 500 shillings every time before you call. Na mimi sina nini, mimi sina haramu. Kama shamba yako ni 1.8 ama pia kama ni ya 40,000 yeyote, payment ni 500 per call. Thank you.